Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa katika msikiti wa Mwiki ambaye kuna dada yetu kutoka Oman alikuwa ametoa vitabu ya juzuu na ya sala tuweze kupatia watu. Ilikuwa ametoa kama sadaka tujalia ya mzee mmoja ama mtu mmoja ametangulia mbele ya haki. So tunamwombea Mwenyezi Mungu afanye kaburi yake, atie nuru katika kaburi yake na ampe jana Firdaus. Na dada yetu mwenye amefikisha ujumbe kwetu, na sisi tunafikisha hizi juzuu kwa hawa watoto wa madrasa hapa. Hii ni area ya Mwiki, sehemu ambayo mashallah, sehemu watu wanasilimu sana na watoto wanaendelea kusoma madrasa. So kila mtoto apate juzuu yake aweze kunini vizuri. Na kuna vitabu vya sala alitoa pia kwa ajili ya watu wa kusilimu waweze kupata elimu yao kwa wepesi, kwa sababu watu wakipata matilio inakuwa ni wepesi sana. Hata hawa wasichana wadogo hawa wangesimama hapa uwapatie pia kwa sababu nao waendelee kusoma madrasa vizuri. So dada yetu, mzigo umefika inshallah, na ile itabaki tutaenda kugawa sehemu nyingine pia kwa ajili ya watu waweze kupata elimu. Nadhani namna hivyo inshallah. Alafu kuna kanzu pia, nadhani pia kuna kanzu, sijui kama zitawatosha watoto. Kuna kanzu tulikuwa pia tumepata inshallah. Imam nadhani utaangalia ule mtoto atatoshwa na kanzu, anachukua. Ehe, vaa hiyo tuone. Ukipewa unavaa. Unaweka tu kitabu hapa, unapea mwenzako alafu unavaa, tuone itakuwa namna gani. Tuone namna pia kanzu watu wang'are pia. Kuna ya vijana wakubwa wakubwa kidogo, saizi kubwa kubwa, mashallah. Na ndugu yetu pia naye alitoa kanzu. Ehe, namna hivyo. Vae kanzu mashallah, uone kama itakutosha vizuri. Kanzu mpya hizi za Kiomani pia. Jaribu muone itakuwa namna gani. Mashallah, kanzu ziko, lakini vijana warefu warefu hiyo naona. Na ule atakosa asikasirike, ndio hali ilivyo namna hivyo. Kuna vijana warefu warefu hapa naona watapata pia kanzu yao. Vaa vizuri manake ni yako. Kuna ingine imebaki? Zimeisha? Basi wale wamekosa inshallah. Kuna nguo ziko, tuko nazo nguo hapa ya vijana. Pia hizo nazo itakuwa ni kheri. Kuna hizo kubwa za watu wazima.
Hapa hii
Hiyo haija kutosha?
ni kubwa. Hii ni kubwa.
Oh, hiyo ni yako? Oh. Nataka wale wamevaa ni waone hapo, wakae hapa tuone kama imetosha, na wale wamekosa nao tutaangalia, kwa sababu zilikuwa chache za watoto. Ni amana, unajua ukipewa amana unafikisha. Kuna hii kijana, hakuna kijana size hii.
Hii hapana, hii ni kidogo.
Ni kidogo, ni ya vijana vijana size kama hii. Ni ya size kijana kama hii.
Wacha akuje.
Haya, na kuna nguo kwanza taangalia pia kama mtapata namna inshallah, mashallah.
Wewe mrefu sana.
Ehe. Ni fupi eh? Fupi kwake. Hakuna shida tukipokea zingine. Ai, wewe itakutosha?
Bora hii ni yako kabisa. Ai. Pole baba.
Imekutosha?
Hiyo ni yako kabisa.
Kanzu wako wamekosa hawa vijana hapa. Waangalilie kwanza wawe wa kwanza kupata hizo nguo. Waone zile watapata. Nataka msimame hapa line wale wamevaa kanzu ndio nione sasa. Manake ni amana ya watu. Toa hii ya ndani, vaa hii tuone kama itakutosha vizuri. Kijeshi kijeshi tu, usiwe na wasiwasi. Hii ni amana tumepewa na lazima tufikishe, ndo pia wenyewe waone imefika. Ndio tufanyie dua hawa ambao wanaotoa, kwa sababu wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vaa tuone kama itakutosha vizuri.
Ehe, mashallah. Hii inakutosha tena vizuri sana. Itapunguzwa tu kidogo, usiwe na wasiwasi. Mashallah, Nakuwa namna hivyo. Mashallah.
Kidogo jamaa.
Namna hivyo mashallah. Na wale ambao wanatoa Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na dada yetu mwenye alinunua vitabu juzu amma na hizi zingine za sala, na pia kuna wale waliochangia pia vitabu na nini, Allah walipe hapa na kesho siku ya Kiyama. So kwa sababu tukipata matilio inakuwa ni vizuri sana na wepesi ya watu kusoma dini, na pia watu wa kusilimu wengine ndio tuwapatie, na pia vijana wakubwa wakubwa hapa naona ni wasomaji wa Qur'ani. Kuna Qur'ani zile za nini?
Ziko.
Hebu ziangalie ile ambayo kidogo mashallah.
Gani?
Qur'ani yenyewe zile.
Oh, Qur'an. Bila tafsiri.
Bila tafsiri tuwapatie hawa. Tafsiri tutawapatia hawa ni hawa vijana wakubwa wakubwa wanajua kusoma hizi.
Ndio tupeane.
Wape hawa vijana
Leta hizo vitabu ba. Kidogo kidogo.
kidogo tu ndio tuweze kunini.
Hassan, umesimamisha hii kazi. Hii kazi ya kuchagua chagua nguo umesimamisha kwanza.
Leta hizo Qur'ani tuone. Alafu ndio tuje tukimalizia inshallah. Turudi kwa dada zetu nao waweze kunini. Angalia ile iko nini Ali
Ziko haya natotoa.
Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe na wazidishie wanaotoa na kufanya watu wapate elimu kwa wepesi. Njoo hapa waanzie hapa vijana, hata wadogo tu watapata. Patia hawa Qur'ani.
Mashaallah.
Mashallah waweze kusoma dini kwa wepesi, wawe na material za kusoma, sije wakasema walikosa kusoma dini kwa sababu hawakupata material. Material ziko mashallah, vitabu vikipatikana inakuwa ni wepesi sana watu kusoma. Juzu nimewapatia wadogo kwanza wasome, alafu taangalia hizo tafsiri tutapatia watu wa kusilimu. Mpe ule kijana mmoja. Ikinini? Aha. Ndio hivyo, si ndio?
Tumemaliza pande. Hao pia tuwape.
Mimi naona tumemaliza.
Tumemaliza hao vijana hao ni watu wa kusoma.
Bado.
Vitabu ziko, vitabu.
Lete inshallah, lete inshallah waweze kupata, ndio pia dada nao wapate inshallah. Tumalizane. So hata sio wengi wamekosa kanzu, ni mmoja, wawili, watatu. Ni watatu tu, wanne. Inshallah ikipatikana nusra tunawaletea. Manake ni wanne naona ndio hawajapata. Unajua saizi ndogo ya kanzu inakuwa ni mtihani sana, hatupate sana, tunapata kubwa kubwa. So ndio sababu inshallah, lakini ikipatikana tutaleta.
Peleka nyumbani, usomee nyumbani eh.
Usome vizuri kwa sababu wana nini,
Shika. Usomee nyumbani, sawa?
inshallah waweze kusoma dini kwa wepesi.
Ya sawa, inshallah.
Haya basi, bismillah. Nadhani iko sawa. Nadhani hiyo iko sawa na itakuwa kheri inshallah. Pia hizi Qur'ani, kuna dada yetu pia naye mwingine alikuwa ametoa hizi Qur'ani na akasema tupatie watu wa watoto nini, watu waweze kusoma dini inshallah. Na pia kuna Qur'ani tafsiri ambazo na ndugu yetu naye pia alikuwa ametoa hizo, nazo tutapatia watu wa kusilimu waweze pia, ni nzuri sana mpaka upande ya kulingania. Nadhani hawa tumemalizana nao,
Vijana hizi vitabu
si ndio hivyo vijana, tumemalizana nao,
pasuka hizi zingine zote kwa.
lakini mtapata hizo mashati nini kama ziko za watoto hizo mtapata nadhani
Leta hizi zingine. Leta hizi pasuka yote.
Ya sala,
Ziko.
ya sala hawa wanahitaji pia
Mtapewa, nitawapatia. Haya, angalia huko.
Ngoja nataka tu nini, sio acha tupatie watu wa kusilimu ya sala wasome juzu ama na hii ingine ama tumngewaongeza pia.
Ni muhimu sana. Acha nipange kesi.
Leta hizo vitabu ya sala wapate moja moja, pia nayo itakuwa inawasaidia. Leta hizo vitabu ya sala ndio nimalizane nao kabisa eh?
Ya kusoma hiyo. Hii yako una nini tu kidogo pale. Sawa, ndio inakuwa sunna. Kwa sawa kabisa. Mashallah. Ajab sana, ajab sana.
Pia watu wamesilimu eh.
Wapatie hata hawa watoto wapate waweze kujifunza polepole pia nao. Ehe, patie moja moja waweze kupata matilio kabisa, wasije wakasema wamekosa kuelewa dini kwa sababu hawana matilio ya kusoma. Kitabu ikiwa available inakuwa ni wepesi sana. Bismillah. Ehe.
Haya, imetosha.
Imetosha eh? Haya, turudi upande wa dada zetu wa pande hii. Atunyanyuke tu tumalizie. Tunini? Haya, juzu amma.
Juzuu.
Hata wengine ungewapa juzuu pia.
Oh, sawa. Hebu leta juzuu Hassan hapo.
Juzuu, juzuu, juzuu lete. Juzuu, juzuu amma.
Tafsiri, anza na vitabu ya swala.
Na ya swala pia.
Hizi ni za sala.
Hizo ni juzuu. Juzuu wapatie. Kama ni ya sala, ni ya Kizungu nataka wapatie ya Kiswahili.
Hii ni sala, ni kizungu. Hebu leta hizo. Sala na mafundisho yake.
Swala na mafundisho yake ndio tunahitajika, wape juzuu pia.
Juzuu, juzuu si ndio hii?
Si ni watu wa kunini lazima. Haya, wapatie. Wengine
Oh, hawa.
au umewapatia hao wako nayo. Patia hao wengine pia wako nayo wote. Nani hana? Hao wawili pia hawana.
Hiyo ni juzuu eh. Oh, utafikiwa kidogo. Unasoma?
Wanasoma sana hapa. Mamu Wesonga anawafunza sana. Hata Qur'ani wanapata tafsiri, hawa nataka wapate tafsiri ya Kiswahili waletee. Hawa madada waletee hiyo tafsiri ya Kiswahili. Hawa watu wa kusilimu ni mzuri sana hiyo ya Kiswahili tafsiri. Lete hapa hiyo tafsiri waweze kupata.
Vizuri sana ya Kiswahili kwa sababu inaeleweka vizuri.
Wapatie hiyo pia Qur'ani ya tafsiri. Hii ni Qur'ani ya tafsiri, ni mzuri sana. Una nini na unaweza lingania mtu nayo polepole.
Haya, twende.
Nataka kila mtu apate kopi zake, tuweze kuwa na material za kusoma na nini.
Na hizi ni nini?
Za dua.
Muhimu sana kwao.
Ya.
Dua, si ndio?
Hizo muhimu sana kwao.
Dua.
Wapatie pia hizo
Mashallah.
Na hiyo kitabu ukipewa hiyo dua utakuja
vitabu. Na kuna hii kitabu ya dua, hawa watu wa kusilimu wapate hiyo nini?
Tosha hii.
Waweze kupata hiyo kitabu ya dua, iko hapo dua yote nini?
ukienda na
Jamaa anachukua la kusilimu.
Ndio muweze kusoma vizuri, kusiwe kuna watu wanasema hawana vitabu material ya kusoma.
Haya.
Aha.
Haya, vitabu za Qur'an. Sorry.
Qur'ani unataka?
Hiyo pink eh? Ah, mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Haya mpe. Mashallah, mpatie.
Na usome, usipende rangi.
Some Qur'ani.
Penda Qur'ani, maneno ya Mungu.
Haya. Hata hawa utawapatia hawa wasichana wengine hawa.
Hawa wakubwa wakubwa.
Hawa wakubwa wakubwa wapatie. Zirudishe huko hizi. Taenda sehemu nyingine.
Utahifadhi Qur'ani.
Nataka watu wapate material vizuri.
Utahifadhi Qur'ani. Allahu Akbar. Haya, shika. Peleka nyumbani eh? Haya.
Mashallah, mashallah.
Nimekupatia hiyo.
Ehe, namna hivyo.
Nataka ya kava, mimi naona angalia sana.
Nadhani
Oh, mashaallah, mashaallah. Naam, sawa.
siko sawa.
Sawa, vitabu.
Haya, Imam, nakuhitaji hapa inshallah ndio tufanyie dua.
Dua hawa ndugu zetu wametoa
Kuna dada yetu alikuwa ametoa, amepatiwa kwa ajili, ndio ametupatia hizi vitabu vya sala na juzu amma kwa ajili ya mtu kidogo alitangulia mbele ya haki.
kwa niaba ya mtu.
So mfanyie dua kutoka sehemu ya Omani, mfanyie dua, vitabu vimefika. Na pia kuna dada yetu alikuwa ametoa hizo Qur'ani, na kuna ndugu yetu pia naye alikuwa ametoa hizo kanzu na akatoa pia tafsiri za Qur'ani. So kuna hawa ndugu zetu huwa wanatupatia tufikishe kwa wahusika inshallah. So wafanyie dua wote. Kuna huyo dada yetu, kuna mtu ametangulia mbele ya haki, fanyie dua kwa sababu ni sadaka tujalia waliotoa hiyo, pia wafikiwe na hiyo.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahla, anta taj'alu huzna idha shi'ta sahla, innaka ala ma tasha'ul qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Rabb Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, nadhani ndio hivyo.
Sasa nafikiri tunamalizana upande huu.
Nadhani tumemalizana pande hii.
Tunataka wamama wale,
Kuna hizo buibui inshallah, hebu lete nazo tuone zitakuwa namna gani. Ni za hawa watu wakubwa hawa. Kuna hizo buibui tuone nazo itakuwa namna gani, maanake tumemalizia inshallah. Waone ile mtu itamfaa, itakuwa ni kheri inshallah. Hizo buibui ile ambayo itamfaa.
mtachagua ile unaona inakufaa, unachukua hiyo, ile ikufai unawacha.
Na sio mbaya hizi, ukifua ziko nini, unaona ilikuwa imefungwa hivyo,
Sawa?
Ni ya wasichana wadogo.
nadhani ni ya wadogo.
Haya. Haya.
Hebu angalia kama ni ya wadogo wako hapa tu, tutajaribu kuinini.
Watachagua.
Nawapatia watoto wa madrasa, lengo na makusudi iweze kutumika.
Kuna zile dira ziko.
Dira pia ziko Tuone vyenye itakuwa.
Tuone kama ndio hizi dira.
Haya dira ndio hizo. Watu hiyo ni nguo za watoto ya haya, hiyo kanzu iko bwana.
Hii ni sehemu ya Mwiki. Kanzu unaona kama iko bado. Hebu angalia kama ni ya watoto.
Kanzu ziko bwana.
Kama kuna wale watoto hawajapata.
Kanzu ziko bwana. Kanzu ziko shehe.
Angalieni tu pole pole tu.
Hiyo ni ya baba, hiyo ni ya baba.
Manake nyinyi ndio mna nini?
Hiyo ni ya baba.
Jaribu pole pole muone ile itaweza kutoshea mtu, manake hizi ni amana. Hata hii funguanisha hii. Fungua hii, fungua hii. Fungua, fungua, fungua. Fungua tujaribu kuona itakuwa namna gani. Funguanisha hiyo tuone itakuwa namna gani. Inao ni nini haswa? Oh.
Hiyo ni za wanaume. Hii ni za vijana.
Bismillah. Mtandio iko nini? Angalieni tu pole pole tu. Hizo zote ni zenu hapa. One ile kitu ambao inshallah tasaidia pande moja. Kuna hiyo kanzu. Unaona kanzu zinapatikana bado.
Leta kanzu nyingine.
Mashallah.
Leta kanzu nyingine.
Nani alikosa? Wewe ulipata?
Mashallah, mashallah.
Iko ndio huyu hapa, ndio huyu hapa.
Huyu hakupata. Hebu nenda aliyekosa kanzu.
Huyu kijana. Huyu alikosa.
Wale wamekosa, angalieni hizo kanzu kama zitawatosha.
Umepata dera nani?
Hujapata?
Angalieni huyu ana dera moja tu, mpatieni nyingine. Kama mtu amepata dera moja, patieni huyu.
Kama mtu amepata dera mbili, tafadhali tusaidiane tumpatie huyu.
Huyu hanaga dera.
Kama ako na dera moja apatiwe ingine, na tutamletea hiyo wakati ingine inshallah. Usibebe mbili na kuna mwenzako hapa hana nini inshallah.
Hizi zinaenda wapi?
Hizi zinaenda wapi?
Tuweze kunini.
Sasa huwezi kulia mingi, inachukulia mingi.
Sasa mtabeba yote.
Sasa huwezi beba yote.
Tena umekaa katikati ya rudisha baba.
Hapana. Hebu rudisha kwanza.
Rudisha zingine. Zingine rudisha, watu wanataka.
Hata hao wengine wako na watoto unajua. Sema wewe utachukua.
Na hii ni mzuri sana ya baridi. Sasa tunaingia msimu wa baridi ya mtoto, ya baridi hii mzuri sana. Kimrusha hapo ndani ndio hivyo, baridi asikii. Si huyu ni mtoto huyu. Akirushwa hapo si anatoshea? Huyu anatoshea huyu. Huyu si anatoshea, atoshei?
Huyu hatoshi.
Atoshi?
Ngoja umpeleke huyu ambaye unamjua.
Haya, inshallah. Nadhani ndio hivyo. Hiyo ingine tutaangalia itakuwa namna gani.
Hii ni ya wanaume.
Huyu ni Masai.
Hii ni ya wanaume Masai.
Haya, Abu Yai.
Abu Yai, kuna jinsi yako hapa.
Haya.
Parasoli.
Nani huyo aangalie jinsi hapa? Inshallah. Cameraman sijui kama anapata vizuri ama ameingia mambo ingine. Hapo kuna jinsi vizuri mashallah. Sisione ati nini hizi jinsi ni oriji. Ehe, amna hivyo inshallah.
Kila kitu tumemaliza.
Kheri hizi.
Iko sawa wewe.
Hakuna nini imechukua. Wewe umechukua nguo nyingi. Bwana.
Dua Sheikh, dua. Kuna suruali imebaki hapa. Hii suruali
Sione kama ni mbaya, ni nzuri. Hii sio wasanii hii. Hii sio wasanii, ni mzuri sana bana.
imewachwa kwa nini?
Hii tena nini? Ina nini? Inasaidia.
Karatasi ile hana karatasi ndio hii.
Nadhani ndio hivyo inshallah. Nadhani ndio hivyo inshallah. Hapo itakuwa tumemalizia na ndio hivyo, acha tutaangalia sehemu nyingine inshallah. Haya.